Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitatafsiri ndoto kwa upande wa kina mama. Ndoto hii hasa inawahusu kina mama wale wajawazito, kwa sababu mama wajawazito nao wamekuwa na mitihani mingi sana, misukosuko mingi sana kuhusiana na habari nzima za ndoto zao. Hapo ofisini kwangu wameshakuja watu wengi sana wajawazito kina mama, na wakanambia niwatafsirie ndoto zao, na alhamdulillah tunawatafsiria kwa kadri ya Allah alivyotujalia kheri inshallah. Kwa hiyo maana mama yoyote ambaye atakayeota ndoto hii, basi tafsiri yake ni hii hapa. Ukiota ndoto wewe mwana mama kama umefariki wewe na mtoto wako, yani umekufa kwa nifasi, tafsiri yake ni nini? Inshallah msikilize mwanachuoni huyu kwenye kitabu chake namna anavyosoma. Hizi zote zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, mimi na kutafsirini nyinyi katika lugha ya Kiswahili. Sawa, tuko pamoja. Hichi ni kitabu cha Kiarabu umekiona, ila mimi natafsiri katika lugha ya Kiswahili ili upate kujua tafsiri ya ndoto ambayo inakusumbua. Anasema fa in ra'at hamilan annaha matat wa hamalat wannasu yabkuna alaiha min ghairi sawa nuhin fa innaha talida ibna watassura bihi. Anasema fa in ra'at hamilan annaha matat wa hamalat, mama mjamzito atakapoota ndoto kwamba amefariki yeye na mtoto wake tumboni, wannasu yabkuna alaiha, na watu wakawa wanalia kwa ajili ya msiba huo mama aliofariki, min ghairi nuhin, bila ya kuomboleza, basi fa innaha talida, hakika mama huyo atazaa mtoto ibnan, mtoto mzuri, watasura bihi, na mtoto huyo atamfurahisha. We mwana mama mjamzito, ukiota ndoto kwamba umefariki wewe na mimba yako na ujauzito wako, umefariki wewe na mtoto wako, basi hali ya kuwa watu wanakulilia, basi hakika mama wewe utapata mtoto, utajifungua mtoto ambaye ni mwema na mtoto mzuri kabisa, na mtoto yule atakuwa ni mwenye kukufurahisha wewe. Kwa wale wajawazito wote wakiota ndoto kama hii kwamba wamefariki na mimba zao, kwa sababu sometimes inatokezea mama mjamzito anakuwa na wasiwasi mpaka inampelekea kuota ndoto mbaya kama hii, basi maana yake we mama, ukiota ndoto kwamba unafariki wewe na ujauzito wako na mtoto wako tumboni, basi maana yake utapata mtoto mzuri na mtoto mwema. Hii ndio tafsiri ya ndoto hii, manake utazaa mtoto alikuwa wa kheri na utazaa mtoto mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku kizazi kizuri. Kwa hiyo ndio tafsiri ya ndoto inshallah. Na ukihitaji kufanyiwa visomo mbalimbali na dua mbalimbali, tunafanya dua za aina zote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nakuomba chukua namba yangu ya WhatsApp hapo, nitafute kwa namba za WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu, au kwa maelezo zaidi ya dua na visomo nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp yapo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.